Sasa ni wewe tuambie, wewe unataka Samsung ama unataka iPhone? Unaona?
Unajua umeongea juu ya uniqueness. So nyinyi kama Wakadinali, what is so unique about you guys?
We are so real, yeah. So real.
What do you mean by real?
We are so
Kwani
That's what
real.
wewe huoni interview like
Wewe uone interview venye iko, unaona nikaa hata tunakuweka.
so unaona tu like believe me, interview itakuwa na views mingi.
Labda uambie ukweli ka tumeenda sisi
Trust me.
itakuwa na views mingi.
kuliko hizo zote.
Utaona ngoja.
Buda, ona, banka nguo imeshona. Nimesoma.
Wakadinali Switch TV. Wakadinali Switch TV. Walidharau presenter. Acha tu tuisikize, acha tuisikize since ni confirm. Since I'm on form.
Welcome to the show for the first time. It's nice to have you guys.
Yeah.
So, manze mjiintroduce kwa ile kamenje.
Yo, mnasemaje manzee? Ni Wakadinali hapa, Scar Mkadinali manzee, wrong rende.
Yeah, mafans bado mpo.
Tupo
Tupo.
Domani Munga Mkadinali au sio?
2019 by the way.
Mafans bado mpo.
Tupo man.
You know, I love something. Mimi napenda kitu moja juu ya magroups.
Anyway, hii ndio stuff tu inakuonyesha mbona wasanii walichukia TV.
Is new
This unafanya interview na mtu ajali kuhusu hiyo art. This is why most artists they don't even want to do. Ilifika point like our TV stations hawa say tu ni watu wa kukuwastia time, they don't care about your thing, but they were the avenue. You needed the kina TV and radio for your shit to be heard. Until what? Until YouTube and social media became a thing whereby hauhitaji say you can market yourself, you can self-promote, self-release your music. Acha nituplay kidogo, nita forward.
kujichocha. Now, first of all, before niulize venye mmejichocha, we talk about challenge yenu. Tell me, mbona jina Wakadinali kama msee ana watch pale na haelewi Wakadinali yamaanisha nini, jo?
Wakadinali inanga meaning specific, nikaa tu wewe vile utaitwa John.
Sikia hiyo swali.
Lakini wasee husema inamaanisha cardinal, saa zingine husema hii humaanisha cardinal points, 4 points, unaona. Sasa we kaa hiyo ndio imekubamba, tumia hiyo yani, unaona. Lakini Wakadinali inamaanisha wrong rende.
Wrong render.
Yeah.
Now, mbona new draw inspiration yenu kwa Kalamashaka? What exactly do you love about us?
Inspiration ya Kalamashaka kiasi, lakini sana sana si draw inspiration from the streets, place yenye tumetoka.
Okay.
Ni waswa hood.
So story ya Kalamashaka tunawashukuru, unaona,
Guys, Nyash, guys, Scar grow. Scar grow sana, like saya anakaa like Bazoo. Like unaona ni they were hungry, he was hungry type shit.
wametu help, yeah, for real. Wametu help tufike unaweza to understand the craft, lakini si inspiration yetu mostly come from the streets, man. Eastlando, man, big up.
Now, nyinyi mnapenda, unajua, I don't know, mbona hip hop sa zingine mnapenda there's always this culture
Ona kaka boy, kanakaa kujua kitu yote kuhusu rap. Hebu mniambie. Like, just tell me. Does he look like someone who knows anything about rap? That culture? That culture? Does he look like he even cares or gives a fuck?
of let me say being vulgar, number one. Two, it's violent. Na nikisikia msee akisema anatoka kwa street, nyinyi ndio mnajirank ka the real hip hop artists. Na nikisikia challenge yenu nisikia mkiongea mbaya juu ya artist mwingine hapo, sita mention. But how has your journey been growing up from the streets in terms of your art?
Journey imekuwa fiti. Alafu si story na kwa vulgar, ni sisi ni product of our environment, unaona.
Products of the environments.
Si anything na kwa vulgar, we're just a product of our environment. I expect manze niishi place nikuje nianze, unaona. Siwezi kakushojea machain na mabling. Na sijaishi na hiyo life, unaona. Sijaishi na hiyo life. Mimi ndakushow Kenya imepitia. Kai kubambi unaichorea, unaona. So si ni product ya environment yetu. Kitu yote tunasema ni kitu tunapitia, ni kitu tunafanya, na ni hivyo ndo venye watu wanaongea mtaani, unaona. Siwezi kuja hapa kukuja kudanganya hapa ati oh manze,
True that.
So unataka kusema marapa wengi sahii Kenya wanadanganya wasee, ni mahype tu.
keep it real. I don't know, man.
I don't know.
I don't listen to them.
You don't listen to any other rapper?
I listen to myself, man.
Are there any other rappers?
Wow, jamani, Dutchman.
Wow.
For real though.
Hakuna rapper wengine mme notice. There's no rapper you would rank.
Yeah, tell me, tell me, tell me, tell me, tell me.
No, I'm asking. It's you, you're in the industry. There's no rapper you rank.
Hatujui.
Usifanye tutusi mtu on national TV.
So you guys don't think Steph Kapela has it?
Sidhani. Is a singer.
He's a rapper.
Hey,
He's a rapper.
Bele hapa ndio nilisikia shots fulani. I think nimesikia before pia. Sijui kama mmeshikanga hizo subliminals. Asi hawatambui Nyashinski. Si mlisikia si walisema Nyash matako wewe. Okay?
Hapa wanauliza Steph ni rapper? Is Steph a rapper ama ni singer? By the way, sijui kama mmeshikianga hizo subliminals. Steph ni rapper? Wacha usikie, wacha usikie. Actually,
TV.
So you guys don't think Steph Kapela has it?
Sidhani. Is a singer.
He's a rapper.
Eh,
Is a
He's a rapper.
huyo ni rapper, my friend.
singer?
Hiyo ni rapper.
Uh-huh. Ni rapper?
Nakwambia don't mention people.
Uh-huh.
Itakatanuka.
Acha tuzimention. Octopizzo haezi, si rapper.
Ah, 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 ah.
Octopizzo anafanya kazi UN ama ni rapper? Si tuambie tu.
Huyo si ni
niwaambianga Octopizzo aliacha kutufanyia mziki. Octopizzo outgrew us. Octopizzo, his music is almost non-relatable with us. Unasikia ameuliza aje Octopizzo anafanya kazi UN ama ana rap huku? Guys, just listen. Understand what they mean by what they say, not taking what they say as literally for what they mean. Just try to understand.
ambassador.
Khaligraph amepata nomination pale, bro.
Big up Khaligraph.
Ah,
Abbas Kubaff.
Big up.
Big up Abbas.
amerelease kitu mpya.
I see where this is going. Now, let's talk about your challenge because nime notice hapa you don't recognize any other rapper. Now, speaking of the challenge, kulikuwa na the Kovu challenge came about. People wase wamesema ni sababu ya ile challenge ya Kizz.
Acha nikuwaforwardia mali Kalinuka. Huyu msee alikuwa anataka wafanye freestyle. Acha ni forward. Usikieni hii base tu. Kalinuka, Kalinuka, interview Kalinuka. Kalitepa.
Levels ni different and venye unaangalia like the industry, wase wanatend like there's favorism. Kuna watu mna like nyi wase kwanza mko kwa media, una push brother yako mdogo, sister yako, and hata unajua ako chini, anakuja kutuwastia time, mnampea hype for 2 months kutuwastia time, and sisi ndo tutabaki hapo.
Aha.
Sisi ndo superheroes wa hii hip hop game, sisi ndo tutaremain hapo.
Okay.
So like na Kenyans tuko afraid of our own shit, unaona? Sorry.
Sorry, don't cuss.
Pole.
Yes.
Tuko afraid of our own stuffs. Like tukifanya like mtu akifanya kitu yetu tunakuaga like, ah, hii haiwezi, lakini una prefer ufanye kitu ya Mnaija. Sasa unaona
Alafu another thing, talking about numbers. Kuna ngoma fulani ya Christophe imedrop, inaitwa nani? Inaitwa Rainbow ama hiyo na Kovu gani iko na more views? Unaona? Unaona vitu kaa hizo au angalii.
zero budget,
So what Kenya tunatry kusema hapa hivi ni unataka iPhone ama unataka Samsung. Unaona? Wase wengi wako na Samsung. Hiyo ndio Samsung iko na numbers, inauza mingi kuliko, lakini wase kiasi wako na iPhone.
right?
Unacheki?
Now,
Lakini juu hiyo stuff ni unique sana.
Okay.
It's so unique, unaona? Sasa ni wewe tuambie, unataka Samsung ama unataka iPhone? Unaona?
unajua umeongea juu ya uniqueness. So nyinyi kama Wakadinali, what is so unique about you guys?
We are so real, yeah. So real.
What do you mean by real?
Ah.
Kwani
That's what anyway.
We are so real.
wewe huoni interview like, oh,
Wewe uone interview yenyewe iko, unaona nikaa hata tunakuweka.
Yeah.
so unaona tu like, believe me, interview itakuwa na views mingi, trust
Labda uambie ukweli ka tumeenda sisi
Itakuwa na views mingi.
me, utaona, ngoja utaona.
kuliko hizo zote.
Now, I wanna challenge you guys. Today is Freestyle Friday.
Unaona nikaa hata tunakuweka.
Yeah.
That's
Kwani wewe huoni
Oh, no, tunakuweka.
Real. Wewe
interview like,
Sikia.
uone interview yenyewe iko, unaona nikaa hata tunakuweka.
oh, so unaona tu like, believe me, interview itakuwa na views mingi, trust
Labda uambie ukweli ka tumeenda sisi
itakuwa na views mingi.
me, utaona, ngoja utaona.
kuliko hizo zote.
Now, I wanna challenge you guys. Today is Freestyle Friday. Tunafanya rap battle.
Asante.
Kila mmoja, hii ni kwa nawaomba, yeah? Mnipatie freestyle less just 30 seconds kila mtu yake kwa ile camera. 30
Like this guy is so terrible. Like ametoka, like ame switch to story ya freestyle like real quick, like he's not even reading the room. But tutablame aje? Hizi ni corporations, national TV and media, which are dying. By the way, kuna video nitawafanyia where everybody is leaving radio. Kuna video nitawaambia everybody is leaving radio. Niko na list of like up to 10 people upwards, wale watu wote wametoka radio. And it's just because they've washaona mali vitu zinaenda and there is no life, there is no future over there. Na kama ni beshte wa Tonio Gibbs, mwambie achana tu na hiyo form. Achana na hiyo form, hata kama ni hiyo check ya mwisho wa mwezi, just know it won't be sustainable. At some point they'll need to hemorrhage, guys. At some point these corporations, they'll need to hemorrhage, guys. Mtahitaji tu mtafutwa. Profitability haziko huko. Please, kama ni beshte ya Tonio Gibbs, Mwambie tu ni sawa, wewe chukua hiyo check kila mwezi, lakini utailipia in future. Utailipia sijui kama ni 2030 ama 2034 ama nini, but utalipia in future. Instead you could be building your own independent thing that you will have full control over.
Tu before tuendelee na interview.
But mi ni nani? Mi sijui kitu.
Aje buda.
Bila beat, acapella bro.
Aje utalipia wewe.
Bro, unajua huwezi sema hivyo, nimekupea platform na pia lazima tukupush.
Sasa by the way ni ngori ingine. Unaona hiyo ni ngori ingine, hiyo
Ujipush.
Yeah.
story
Sikia hiyo fala bedhe ati tumewapea platform. Bedhe, this is how these guys have been behaving for the longest time. They are giving you a platform, so you need to mesh and blend and acquiesce to them. Where work according to their program. Don't question things, fuata rules zao.
ya platform. Sasa ndo tena tunakaa tunawaambia msitushow hiyo rada, unaona?
Tushow hivyo, si poa.
Hiyo rada hatutaki, hatutaki platform, tunataka pesa, unaona?
Unajua nini? Jamaa
Unataka pesa.
Hatutaki platform.
anadai kuniita Nakuru Sare, anadai kuniita Nax, ati nakupea platform Munga. Platform si nikae kwa kibanda yangu.
Usiseme platform kwa sababu unaona minus me aungekuwa na hii shughuli. Unaona? Ni kama the same way na shows.
Now.
Let me explain to you. This is what happens. Msee anakupigia, yo Scar, come show, yeah, na come show.
Scam jam.
Anakushoaje? Sitakulipa juu nimelipia venue. Can I ask you something? Mafans wakitokea na umelipia venue na mi siko, kuna kitu itaendelea? Hakuna, hakuna.
Hawajakam kuona venue.
Lakini angalia the other way round. Hakuna venue, hakuna mics, amjalipia speaker, lakini Scar ndo huyo hapo. Nda rap
Watakam.
Okay.
acapella. Unaona? So unafaa first kulipa msanii ndio ufikirie story ya venue.
Even sound.
Minus msanii kitu ita happen.
Acha kusema tulilipia sound nini?
Ati sound.
Usilete sound ka hujalipa msanii. Don't put that.
Kwa sababu hiyo sound haitakuimbia.
Ati sound hata nyinyi ma DJ.
Tulieni.
Mnaona Foi Wambui hapa, mnaona Foi Wambui hapa. Mnaona ka baby girl.
Hata ma DJ wengine walipwi huko nje.
Buda, Buda, tulia.
Like tunaongelea sanaa kila mtu.
Tulia kwanza, tulia.
Kweli kweli.
Fadhe. Hizo zote hizo ni issue za huko nje. Mnaleta hapa story na madoo au ni watu mi sisi hapa hakuna promoter, fadhe.
Tuna complain tu, tuna complain tu. Mambo yetu Eastlando lazima tu complain.
Ndio tunasikia hizo complaints, tunasikia hizo complaints majamaa, tunasikia hizo complaints majamaa, lakini msikuje mnabanja brother.
Lazima wafikie. Nice.
Buda, yeah? Tumeomba, tulikuwa tunataka tu freestyle. Yeah?
Na nimesema nimeomba.
Aya ndio hiyo.
Freestyle tu ndio tunaomba.
Jia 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 jia. Nimechiza sifo chape bangi madami langi na ban. Nipe Jesus peace Babylon ami ndondi na bang. Mindo bigger beast fanya dipadri dhambi na gana pa komiti shababi walami zombi na kam. Hivi ndo munga mukuja basi kufunza manik wakikwara kuvunja na siku mfuza maninja.
Kweli.
Staki swara kukuja kazi kupuza na inja nikigwari zikucha azin kufukuza majiga. Kwa club tu wa super shika banjuka stoke through ma one tuka tuna shida banduka pombe kisha buy through kwa super plista maduka busy ya mahuka inawiro amwite Jesus Rabuka.
Gori,
Hey, hey,
Asanteni.
gori,
sawa sawa.
Okay.
gori.
Sasa unaona hiyo ndo kitu tulikuwa, hiyo ndo energy tulikuwa tunataka kufeel pia sisi jo.
Hiyo ndio tunataka brother, watu wasikie bana, watu watambue sasa.
Na
Una get?
Oneni Foi Wambui hakaongei. It's because energy doesn't lie. It's the energy in the room. It's not positive. Hakuna vibes. Foi, she can sense kuna kakitu fulani.
Tunaweza endelea.
after hapa hata tupige hata 5,000 usikue hivyo. Umeona venye tumecheza.
Cheza hapo, mchezo
Sijapata yako basi tungetao 10 basi sipige yako.
Mimi msesi amenimalizia ama mtaka.
Buda, hiyo imetosha, hiyo imetosha. Sasa watu wasikie ngoma sasa.
imetosha hiyo.
Wacha usikie ngoma.
Sawa.
Wacha wasikie ngoma.
Wacha kwanza.
Yep, that's the one, that's the one, that's the one. Endeni muiangalie.